OCHZ, Jumuiya ya Watoto wenye Maradhi ya Moyo visiwani Zanzibar, jana tarehe 30 mwezi wa 7 mwaka 2022 ilifanya matembezi juu ya kuhamasisha jamii kwa watoto wenye matatizo ya moyo. Matembezi hayo yalianza kwenye viunga vya Kendwa na kumalizia kwenye viwanja vya shule ya Nungwi. Vikundi vya vijana wafanyaji mazoezi ya viungo pamoja na wasanii wa michezo ya kuigiza hawakuwa nyuma katika kuonyesha fani zao na moyo wao kujitolea kwa jamii kwa ajili ya kuunga mkono matembezi hayo.
Ala. Mwanangu wewe washakuwa unafahamu mkubwa, hawataki wewe usome ili kuja kunisaidia kesho kutwa. Na hapa
Zao kupatiwa ni lazima kwetu, kesho ndio wao viongozi na walinzi wetu. Sadakta, na kusikia yote uliyoyasema. Kwanza nataka niwaulize nyie na nyie wakuu na hawa huku, mwajua kwamba rais wetu wa Zanzibar Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi ni daktari?
Unajua?
Na nyie wakuu mwajua? Na nyie huku mwajua? Basi kama ni daktari, na sie ni wanawe, tena wanawe wagonjwa. Atatutibu kwa maneno mazuri matibabu ya maradhi yetu, lakini atatutibu kutokana na maradhi ya unyonge pamoja na utegemezi. Msikia?
Sasa hebu subiri kwanza. Wewe kwa hiyo wamaanisha sisi twende kwa rais?
Aka simaanishi kuwa twende kwa rais huo. Hapa tulipo tu kwa rais.
Kwa sababu yule kwanza una habari kama alindwa?
Aka
Tena alindwa makomando. Na makomando yalindayo hawacheki wala hawafurukuti. Haya, sisi tunaanza kwenda kuzungumza naye.
mchizameni huyu. Ati asema lindo makomando. Kwa taarifayo, Mheshimiwa Rais yuna masikio makali kuliko mtu yoyote hapa Zanzibar. Wakataa. Unguja na Pemba nyinyi mwakataa. Na nyinyi huku wakumwakataa.
Wakubali.
Basi hapa tulipo, hizi huzuni zetu na haya malalamiko yetu, si usishangae kwamba kashasikia, wala usije ukashangaa zaidi hasa akatuita kabla siye kumfuata. Wasikia?
Sasa cha kufanya mimi naona bora tuombe wananchi ili tuwaeleze kwamba haya matatizo ni kudura ya Mwenyezi Mungu, na si kama wahisi watu wengine. Mfano babangu hapa saizi asema seturogwa, kumbe haya matatizo kumbe kudura ya Mwenyezi Mungu, kwamba si hatujarogwa wala hatuna laana wala hakuna uchawi na wengine wasema hasa kama wanjitakia wale wanjitakia. Jamaa, kuna mtu ajitakia maradhi.
Hayupo tena mmoja. Ajitetee maradhi? Hayupo.
sasa mie wanangu mnawasikiliza vizuri sana, na mie ndikuwa huko huko kama anavyotongoa mwanangu naomba. Kama mie ndiye ntule nikisema kama maradhi haya warogwa. Sasa niwaulize, tufanyeje?
Mimi ninachoona hapo, ili tuwafikie wananchi kwa muda, lazima tuwe na mobile clinic zetu. Sawa? Kwa sababu tukienda kule si kwamba twenda angalia wagonjwa maradhi ya moyo pekee. Kuna wagonjwa wa ngozi, kuna wagonjwa wa masikio, kuna wagonjwa wa taja, wewe una utapiamlo. Unaona? Sasa tutakapokuwa na mobile clinic zetu, Ni sawa na kutembea na zahanati mgongoni mwetu rasmi.
Hebu wewe subiri kwanza, subiri. Mawili mawili kilevi. Wewe una habari kama maisha magumu?
Hakuna shughuli
Wayaona sasa maisha jua la waka la utosi.
na upepo wa
Mimi nataka kukwambia kitu kimoja. Huyu baba yako hivi umuonapo hivi, siku nyingine ule mkate ule pesa ya kununulia basi ya shinda haidiriki. Sasa leo atakapata pesa wapi ya kuninunulia mie dawa kila siku? Tena si mie peke yangu, na ndugu yangu huyu hapa na kila siku atununulie dawa. Pesa hiyo atakatoka wapi? Mheshimiwa Rais we, tuone wanao twatilifika, tena twatilifika kwa umasikini, twatilifika na kwa utegemezi. Tuone wewe ndiye baba yetu, utusikie kilio chetu, kwa sababu ukitusaidia we tutapata kuajiriwa na kujiajiri. Hatuna mitaji, mitaji hatunayo, na wala hatuwezi sema tukakope mabenki, maana huko kwetu hatuna cha kuweka zamana. Ukipo hakipo cha kuweka zamana, na ukizingatia wengine kusoma hawesoma. Mimi si hapa babangu kanisomesha huyo hapo, na hitimu ele kila hendapo hiyo makazi sipewi, sipewi na bwana maradhi ya moyo. Sasa wengine masikini ya Mungu takusoma hewesoma. Sasa baba yetu tuone, kwa sababu wale kwa hewesoma si tatizo, maana nao waweza jisaidia na wakajifundisha ujasiriamali, maisha yakaendelea na yakawa mazuri. Jamaa, waume hawatuebu, hawatutaki. Ukweli waume hawatutaki jamaa. Basi takazi nayo tukose. Kunayo?
Hakuna. Hakuna. Lakini sasa kwa hili amesitakaa kimya, naondoka nguu kwa nguu mpaka kwa waziri wa afya
Hivi sasa.
Hivi sasa. Sasa mheshimiwa waziri wa afya, japo kuwa hujaja lakini mwakilishi we yupo, nataka tusikilizane. Kwanza kabisa sina budi kukupongeza, maana kila kukicha wazidi kupendeza. Na rais wetu wa awamu hii ya 8 Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, kidogo mate yangu hiyo, kanaamua kukupendezesha kwa makusudi ili kuwafurahisha zaidi wananchi wa Zanzibari. Lakini twakuomba usije ukamwangusha rais wetu, maana kanitujengea hospitali 11 za kileo visiwani mwetu
Unguja na Pemba.
Halafu kankukabidhi mpini wa wizara hii kwa kuwa akuamini na wewe waaminika. Kwa hili twatumai hutamwangusha. Kwa kipekee twakuomba Mheshimiwa Waziri usaidie uharakishaji wa upatikanaji wa matibabu ya ugonjwa wa moyo kwa kuharakisha usomeshaji wa wataalamu wa afya, ununuzi wa madawa na vifaa tiba na kadhalika. Pia tupate kufanya utafiti, ama sivyo, na sie wananchi tuweze kujua vichangio vya matatizo haya Zanzibar. Tafahamiana. Kwa hiyo mheshimiwa, twakuomba utufikishe hizi salamu ili nasi tufutwe machozi
Ehe.
Kwa pamoja tuseme,
Kwa pamoja tuseme tulete mageuzi ya afya Zanzibar.
tulete mageuzi ya afya Zanzibar. Ochi mtumaini la watoto wenye ugonjwa wa nani?
Ochis, tumaini la watoto.
Matatizo ya moyo.
Hebu subiri wewe, wachanganya watu.
Mbona nyie mwadanganya watu hapa?
Huyu kamfanya kigugumizi.
Hapa ukisema OCHZ wasema ni tumaini la watoto wenye maradhi ya moyo Zanzibar, ama si kweli?
Si maego ya.
Wasema vipi?
Basi kama kweli wapongezeni OCHZ na huku wapigeni makofi. Hasemani OCHZ, tumaini la watoto wenye maradhi ya moyo Zanzibar.
Ochis, tumaini la watoto wenye ugonjwa wa moyo Zanzibar.
Hongereni sana OCHZ.
Ochis oye!
Sasa naomba nimkaribishe mtu wa mashairi, ndugu yangu, kaka yangu Kasim Zero Kasorobo, naye aje hapa tuhanie mashairi.
Baada ya kumalizika kwa michezo ya kuigiza ndipo alipopata nafasi ya kupanda jukwaani Kasim Zero Kasorobo, mtunzi mashuhuri wa mashairi hapa visiwani Zanzibar, anayesoma mashairi yake bila kuandika popote. Naye alikuwa na machache ya kuelimisha jamii kupitia kifani chake hicho cha utunzi wa mashairi.
Niliambiwa nyumbani unapokwenda ugeni ukimkuta usoni mtu kumwamkia, nakupa shikamo yako, lakini kaa kitako nyosha mkono wako ishara kunitikia.
Tumsikilize.
Na wageni mbalimbali nyote mulio asili katika hii shughuli, je, vipi mambo poa? Ladies and gentlemen from out or in Tanzania, welcome Southern region and you will prepare. Welcome kwa pamoja, karibuni kwa Unguja, kuna kitu kimekuja ndicho tulichokijia. Ama kwa upande wangu ninamshukuru Mungu, si jambo kiasi changu namshukuru Jalia. Si jambo mimi mzima namshukuru Karima, na jambo la kusema kwa kutokana na kuwa tumekuja uwanjani na lengo ni kwambieni tumekuja fanya nini, ndilo nilokusudia. Safari tulionayo, lengo na makusudio, kuna magonjwa ya moyo ambayo yametokea. Magonjwa haya hakika si kama ya Afrika duniani na katika mote yameshaenea. Lakini kwa bara hili lete na tusakili madawa yake ni hali kwa kweli tunaumia. Matibabu na vifaa ndio tunahangaikia, ndio maana tukatoa siku ya kuja changia. Kwa hivyo tuchangieni watoto wa majumbani, atatulipa manani panapo majaliwa. Kila mtu na mwanawe, ulimwengu na mawe, nguvu ya maji ni mawe, hakuna asiyejua. Lakini penye umoja, moja na moja si moja, tunaweza tukajikongoja mbele tukaendelea. Watoto mnaowaona wanasakilika sana, kuna haja kubwa sana la kwanza kuwachangia. Kwanza wataka kusoma na wawe watu wazima, wawe baba wawe mama, na wafikie kuzaa. Bila ya michango yetu, bila ya misaada yetu, hatutokifanya kitu, hatutofanikiwa. Mungu katumba sie, hongera kunipamie kwa elfu yako wewe tayari naipokea. Na wewe naona wanipa maji yako kwenye chupa uweke hapa hapa, baadaye nitatumia. Haya, nikisema haya, jengine ambalo kuwa nataka kuzungumzia kama nitakosea, maana mupo madaktari mnaotibu vizuri, mimi kazi yangu mashairi, lakini ninachojua tunakotoka zamani, ngoje nikwambieni, maiki yangu ina nini na kwamba nakwambia tulipotoka zamani, naomba nisikilizeni, ilikuwa masikini hawana maradhi haya. Maradhi haya zamani yalikuwa vijijini na watu mamilioni ndio walikuwa wakiugua. Nadhani imefikia pahala, umefikia muhula, na namna ya chakula pia nayo huchangia. Siku hizi tumejipanga, kila kitu tunakanga, tunakaanga kanga, mafuta yatuvutia. Tumeacha matumizi kwenye mafuta ya nazi, yamevuka maradhi tusiyotegemea. Lazima tubadilike, tulipo hapa tutoke, ili nyumba tukumbuke vyakula tulivyopewa. Vyakula vya kizamani viliopo kisiwani vilikuwa bustani, maradhi yakapungua. Leo kila kitu mafuta, popote tunapopita ndio hapa tunasota, tunazidi kuharibikiwa. Jamani, tubadilike waume na wanawake, na ndio badala yake tuweze kufanikiwa. Sasa badala hili jengine niseme mbali, ukiondoa serikali, nataka kuambia muliopo majumbani na wagonjwa majirani, naomba nisikilizeni nitakayowaambia. Usione kuwa kwamba mwenzako aumwa na ukasema kwamba huwezi kumsaidia. Anapoumwa jirani kwako kama mtihani, umuoneshe imani kwanza kumsaidia. Kama tutasaidiana kwa uwezo wa Rabbana, hatufiki mbali sana, maradhi tutaondoa. Lakini mgeni, hakika kuna kitu nakitaka mbele yako kutamka, nataka kukwambia. Hii hapa jumuiya, sherehe iliyoandaa kwanza imefanikiwa kwa kutokana na kuwa vifaa vimetafuta kwa tabu na kusokota, vingine wamevileta, vingine wamevingojea.
Pemba na Unguja pia authority sikia wanakwenda kutembea na kwamba watuvumbua, lakini katika hili lazima tufike pahali, twendeni na maskuli vijana kuwatambua, tukawatambue vijana. Na nyinyi hongera sana kwa kuja kuzikusanya, zilikuwa za kimbia. Basi nikisema hayo na mengine nilionayo nimalizie kwa leo kabla kutia dua. Hebu vigelegele pigeni na makofi wekezeni kwa Hussein Ali Hassan, rais wa Zanzibar. Rais huyu hakika kwanza anakubalika kutokana na mipaka mambo aliyotuwekea. Amejenga mahospitali na sehemu mbalimbali, lengo pia gonjwa hili vifaa tutaletewa vifaa kwa lengo ya kutusaidia maisha, kutuokoa. Tunamuombea dua. Ni lazima tufurahi katika muda sahihi, katika kauli anayotufanyia. Rais katoa kero wala hakujeka zero, namuona kaja yero kaja kunitunza pia. Jengine ambalo tena limenivutia sana na ili nitalisema kwa kutokana na kuwa sherehe kutoka mjini mkafanya vijijini, good and you are well done, vizuri umetufanyia, kwa sababu kule mjini kuna magazeti na televisheni, kila kitu mnarani, watu wanajionea, lakini huku tuliko kidogo ni sokomoko, habari kufika huko zinakuwa za kawia. Haya niliyosema na ndiyo mambo ya maana. Nikitaka kusimama kwanza, hongera natoa hongera zangu kabisa kwa waziri wetu wa afya anafanya kabisa, makofi kumpigia, apewe makofi yake yeye na katibu wake kutoka na juhudi zake na anayotufanyia. Viongozi wizarani, makofi wapigieni, japo hapo ukumbini heri tunawaombea. Tunaombea Rabana Rabia wape salama kwa usiku na mchana, panapo majaliwa. Sasa hivi ninaona wakati wa kuagana, sasa nitaje majina nipate kumalizia. Mheshimiwa mgeni, Mheshimiwa mgeni uliyekaa kitini, wewe ni mkaskazini kwa kutokana na kuwa nikitizama jina lako na jina la babako pamoja na babu yako kaskazini waka Makame Machano Haji, Mungu atakufariji, atakupa na kipaji panapo majaliwa. Baba ututumikie, inshallah uendelee mpaka tufanikiwe siku ya kwenda kukiwa. Naibu waziri wa afya hakufika hapa leo, hakufika hapa, si kama amekachafa majukumu yalikuwa. Na mkurugenzi Amuri, hongera, nafikiri kwa vile umesafiri tukawa naye pamoja. Kwa akili zangu eti nilikuwa na hati hati nikajua utakuja na suti, ndio nilivyokuzoea. Umekuja kimazoezi, basi nakupa pongezi, atakulipa Mwenyezi panapo majaliwa. Mbunge wa jimbo hili nilisikia pahali kwamba kwenye mahafali atahudhuria, basi salamu mpeni kwamba tukwake nyumbani asituisi wageni akaja kututimua.
Sema bibi.
Na wale waliochangia hongera, nawaambia baadhi, nawaambia majina tawatwajia. Wa kwanza Nungwi Dream, hongera, tunafahamu jitihada muhimu na mnayotufanyia. Narani Beach Cottage, na wao tunawahitaji kutoka na mahitaji waliotufanyia. Na pia Rui Jambo, tuwaulize hujambo, wametufanyia mambo mazuri ya kuvutia. Warere nao kama wapo, makofi yapigwe hapo, wametoa na mchapo kwa kutokana na kuwa. Lakini kuna Aluna twasema hongera sana, jitihada twaziona wazotufanyia. Hata Double Tree naona wako free katika misaada hii mengi wametufanyia. Tuwapongezeni sana kwa jambo kubwa la maana ambalo wamelifanya na bado linavutia. Lakini sasa pazuri nimefikia pahali nimwite mtu mashuhuri kwa kutokana na kuwa, lakini nipige kelele katika usemi ule ule usemi wa kale leo naukataa. Nabisha usemi ule ule usemi wa kale kwamba akilini nywele mimi naukataa. Maana Dr. Omari hana nywele vizuri, lakini daktari mzuri anavutia. Hongera kwa jitihada zako, hongera kwa kazi zako, inshallah kheri zipo, Mungu atatulipia. Rabi akupe salama, Rabi akupe hekima, akupe salama njema za hera na dunia. Hata na Juma Salumu na yeye tumsalimu wakati wake muhimu kuja kutusalimia. Kama yuko Baba Koko na ainuke alipo ajipige na mchapo kuja kutusalimia. Furaha yako na maneno na furaha kubwa mno kwa kunipa mia mimi sikuirizia.
Pia na Haji na Hoda kama yupo angekuja, baba zako jitihada jana hukusinzia, na ndio chapa kazi, umekosa usingizi, atakulipa Mwenyezi panapo majaliwa. Rabi akupe salama, Rabi akupe hekima, katika kwangu kusema hilo ninawaambia. Arafa Kombo Suwedi aje ayarudi, maana amejitahidi mengi ametufanyia. Arafa Abdalla Ali namwita asiwe mbali naye katika hili mengi ametufanyia. Hataraya Selemani naye basi mwiteni afike hapa uwanjani kuja kutusalimia. Namwita Bikombo Shoka kabla sijaondoka, naye tupate baraka kuja kutusalimia. Na basi Haji Usi naye aje upesi, ni wakati wake halisi kwa kutokana na kuwa hayo niliyoyasema. Hongera katika umma, hongera ulivyosoma, utenzi umenivutia. Hawa niliowasema, lakini mwisho naona kuna mtu nimesema na jina lake nimepewa. Ni zuri Zanzibari kama wapo nakiri katika hii shughuli kwa waliotufanyia. Wamechangia mengi sana, hata walipa rabana jambo moja la maana panapo majaliwa. Nilichofurahi sana ni Madamu Christina baada ya kumuona kuja kutusalimia. Katoa spichi yake, mama kweli mwanamke katika heshima zake inafanana na kuwa ingekuwa inawezekana tungemuombea sana, akakuwa japo kidogo sana na yakawa raia. Nimemaliza kuhani, naondoka uwanjani, lakini ninakwambieni ninayo mawili haya. Kwanza naanza kaskazini, Wanungwi nisikizeni, mulo umri wa chini vijana nawaambia, madawa na makokeni, mabangi pia acheni, yanaharibu maini, figo na moyo pamoja, yanaharibu akili, yanapoteza shughuli, mtakwenda mentali mkaanze kutibiwa. La pili jengine tena ambalo jambo la mama nataka kulisema uzuri, nawaambia vijana, nawakumbusha sala zima la sensa.
Baada ya hapo ikaendelea risala iliyosomwa na wanafunzi.
Mahmoud, Mheshimiwa Waziri wa Afya Zanzibar, Mheshimiwa Nassor Ahmed Mazrui, waheshimiwa viongozi wote mliopo hapa, waheshimiwa wana vikundi vya mazoezi, wasanii na waandishi wa habari, kupitia huduma za uchunguzi na matibabu ya wanafunzi mashuleni na katika vituo vya afya kupitia programu yake ya huduma kwa jamii, yaani Outreach Program. Jumuiya ya Watoto wenye Maradhi ya Moyo Zanzibar OCHZ inafanya harakati zake za kuwahudumia wananchi wa Zanzibar kulingana, likiwemo la kuendesha na kusimamia utoaji wa huduma za uchunguzi na matibabu katika jamii na vijijini, kwa dhamira kubwa ya kuwagundua watoto wenye maradhi ya moyo na ambao bado hawajabahatika kugunduliwa. Tunaelewa kuwa watoto wenye maradhi ya moyo wanakabiliwa na changamoto mbalimbali kuanzia ngazi za kifamilia, kijamii na hata kitaifa. Aidha, uelewa maradhi ya moyo katika jamii bado ni mdogo. Wapo wanaohusisha na imani za kishirikina, wapo wanahisia na dhambi kwa wagonjwa, yaani laana, uradi wa wagonjwa wa moyo na hata familia zenye wagonjwa wa moyo. Mheshimiwa mgeni rasmi, OCHZ imejikita zaidi katika kuwafundisha wananchi popote walipo, kuwajengea uelewa kuhusiana na maradhi ya moyo, namna ya kuishi na mtoto mwenye maradhi ya moyo, ikiwemo kuepuka kufanyisha kazi nzito na kadhalika. Katika kutekeleza haya, Jumuiya ya Watoto wenye Maradhi ya Moyo imedhamiria kuanzisha mobile clinic ambayo itakuwa na vitendea kazi muhimu vyote vikiwemo dawa na baadhi ya mashine za huduma ya msingi na dharura. Ili kufanikisha malengo yake hayo, jumuiya inawaomba wahisani, wafanya biashara, makampuni na sekta za umma kuiunga mkono jumuiya ya OCHZ kwa faida za wananchi wetu. Ndugu mgeni rasmi, tunakushukuru sana wewe binafsi kwa kutambua umuhimu wa huduma zinazotolewa na jumuiya yetu na hivyo kuwa kwako tayari muda wote kutukaribisha ofisini kwako, kutushauri na kupa mchango wako wa hali na mali kila tunapohitaji. Aidha, tunatoa shukrani zetu za dhati kwa Waziri wa Afya Zanzibar kwa mashirikiano anayotupa. Tutakuwa wezi wa fadhila iwapo hatutawatambua wale wote waliotuchangia na watakaotuchangia katika kufanikisha malengo ya shughuli yetu hii.
Sitoweza kuwataja kwa mmoja mmoja, bali itoshe kuwatambua kwa makundi yao ikiwemo mabenki, mahoteli, wana mazoezi, wasanii wote pamoja na watembeaji. Solidarity forever, solidarity forever, solidarity forever. OCHZ, tumaini la watoto wenye maradhi ya moyo Zanzibar. Asante.
Na mbunge wa jimbo la Nungwi Mheshimiwa Simai Hassan Sadik naye akapata nafasi ya kuongea machache kuwaeleza wananchi wake pamoja na kutoa salamu za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan.
Kuna kitu cha dharura ambacho kimeweza kuingia katika simu yangu. Hapa pana salamu, salamu ambazo zinatoka kwa wakuu wa nchi, na ningependa kuzituma salamu hizi, kuziwakilisha salamu hizi kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Anawasalimu sana sana sana, na anasema yupo karibu na analifuatia tukio hili kwa umakini sana. Anasema anawatakia shughuli mema katika mchana huu wa leo. Tumpigie makofi kwa wote. Yeye ni mama na shughuli linawahusu watoto. Kwa hiyo salamu zake anawatakia kila laheri watoto wetu, yuko pamoja na yeye na wao, na anasema anawapenda sana sana. Tuendelee kupiga makofi kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano. Zipo salamu pia kwa mkurugenzi wa afya, zipo salamu pia kwa Mheshimiwa Waziri wa Afya, lakini anasema salamu hizi atazifikisha mkurugenzi mwenyewe atakapoweza kuja hapa. Tumpigie makofi mkurugenzi wetu. Katika salamu hizo nafikiria zitaongozana na salamu za Mheshimiwa Rais wa Zanzibar. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya salamu hizo ningependa kukumbusha kitu kimoja. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi tunashukuru sana katika tukio hili kuweza kuja wewe, lakini katika ujio wako ukaja na mkurugenzi wa afya wa Zanzibar. Historia fupi inaonyesha kuna kikao tuliwaita Wananungwi, tukamuita mgeni rasmi kama ni mkuu wa mkoa, lakini katika wito huo alikuja na mkurugenzi wa kinga wa afya Zanzibar. Kwa wakati huo kile cheo ilikuwa bado, alitumwa yeye kuja kuwakilisha ujio wa mheshimiwa waziri, akamtuma kakaangu Amro. Badala ya wiki mbili kumpa changamoto zetu, tunajua kuzungumza na Dr. Amo, tunazungumza na waziri, tunajua tunazungumza na rais. Badala ya kuzichukua changamoto za Wananungwi kuhusu kituo cha afya na kuziwakilisha ziliko, nafikiria ndani ya wiki mbili yalikuja matokeo kutoka ulipokuwepo wakati ule na kukabidhiwa majukumu mengine makubwa zaidi. Hiyo ndiyo Nungwi. Tumpigie makofi mkurugenzi wetu. Hii inatoa picha wazi kwamba kile tunachokizungumza Wananungwi unakiwakilisha kule kunakohitajika. Tuna imani na wewe na rais ana imani na wewe, ndiyo maana akakuongezea majukumu. Mungu akuongoze na uwe mpatikanaji wa kila wakati wananchi wanapokuhitaji kuweza kusikiliza changamoto zao. Ombi langu kwa wizara, ombi langu kwa serikali na ombi langu kwa wanajamii. Kwanza nitoe rai kwa wanajamii. Mchezo umetolewa na umetuelimisha, lakini katika vita yoyote si silaha ndizo ambazo zinaweza kutumika kushinda. Kitu cha kwanza tunapoweza kupambana na maradhi si dawa, kwanza elimu. Elimu ndiyo siri na mafanikio ya kila kitu. Ombi langu kwa Wizara ya Afya, kama mlivyokuja leo, mlivyokuwa wakarimu kupokea maombi yetu, tunaomba muifikie jamii yetu kuweza kutoa elimu juu ya matatizo haya. Ninachoamini leo tupo katika kuhamasisha na kuchangia kwa ajili ya watoto wanaohusika na matatizo ya moyo, lakini chanzo cha watoto kupata maradhi hayo inatokana na watu wazima.
Kwa sababu mlezi wa mtoto ni nani? Ni mtu mzima. Kwa maana hiyo inatupa taswira halisi kwamba elimu ya maradhi haya bado ni chache, hususan kwa huku vijijini. Na nyinyi najua mmeliona hilo, ndio maana mkasema tutoke mjini tuje shamba. Tuipongeze sana jamii, tuwapongeze sana waandaaji wa shughuli hii pamoja na wizara. Tupige makofi kwa wote. Ndugu mgeni rasmi, wanajamii, tuwe tayari kucheki afya zetu, hususan katika maradhi haya tunayoyazungumza. Maradhi haya hayawakabili watoto tu, hata watu wazima wapo wengi na ya wanawagusa. Kwa hiyo programu hii ya utoaji elimu, programu hii ya kuchangia, kwa sababu wanaoshindwa kumudu hizo gharama sio watoto peke yao, wanaanza na watu wazima. Nafikiria serikali yetu ya Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi ina ratibu swala hili na muda mchache ina uwezo kulipatia ufumbuzi swala hili. Tuna imani kwa uwezo wa Mungu ataiwezesha serikali yetu na tutaweza kupiga hatua haraka iwezekanavyo. Tusikatike tamaa. Bado wanajumuiya, tunajua mmezungumza changamoto nyingi ambazo si jukumu langu kuweza kuzizungumza na kuzipatia ufumbuzi, lakini kama ni kiongozi sitoweza kuahidi nitachangia kiasi gani, lakini nitachokifanya, kakaangu Haji Nahoda, utakuja ofisini kwangu, tutakaa na tutaliratibu swala hili na nitatoa mchango tofauti na mchango labda milioni 1 ambao ningeweza kuahidi. Hii inatokana na kuguswa sana na swala hili, lakini nisije nikaa mchango wa fadhila. Imeingia message tena ya mkuu wa wilaya wa Kaskazini, tupige makofi kwa sote. Na yeye anasema kutokana na sababu zisizoweza kuepukika alitaka aje muda huu, lakini anatuma salamu za dhati kwa waandaaji, kwa waathirika na wanajamii wote wa Nungwi kwamba anafuatilia kwa karibu tukio hili na yeye atawasilisha na atatoa mchango wake. Hiyo ndiyo serikali ya mkoa wa Kaskazini. Baada ya kusema hayo, niwaambie karibuni viongozi wangu, hiyo ndiyo Nungwi na hii ndiyo jamii ya watu wa Nungwi yenye.